Unataka simu nataka mwenyewe.
Haya, mwingine.
Mwingine sasa.
Ua langu liko wapi sasa? Ua. Siri hapa. Haya.
Bwana mke wangu.
Mtazamaji, kutoka hapa katika chuo cha Lake Victoria hapa kanda ya Ziwa, ni katika mahafali ya 20 na leo wahitimu wakiwa wamehitimu ngazi ya diploma, lakini pia ngazi ya cheti kwa nafasi au masomo ya huduma ya mtoto. Na hapa niko na mama mchungaji Esther, tutakwenda kuzungumza naye atuambie furaha alionayo kwa kumaliza miaka mitatu ndani ya hiki chuo, pengine amejifunza nini, lakini ametoka na nini yeye kama mtumishi ambaye anaenda sasa kumtumikia Bwana. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Tusikie kutoka kwako, unaizungumziaje siku hii ya kwako ya furaha ya pekee sana?
Kwa kweli imekuwa ni siku ya baraka na furaha sana kwangu, kwa sababu kwanza, yani nimeona Mungu akinisaidia kwa namna ya tofauti. Nimekuwepo chuoni hapa miaka 3 sasa. Yani nisingekuwa kawaida kwa hali ya kibinadamu kuweza kuvuka kwa miaka yote hiyo 3. Lakini Mungu amenisaidia sana kiasi kwamba yani nimejaa furaha ya machozi kwa sababu tu ya msaada mkubwa wa Mungu. Si kwa nguvu zangu ila ni Mungu peke yake.
Hongera sana. Kwa kipindi ambacho umekuwepo shule, mkiwa shule mnakuwa ni wanafunzi, kuna vitu gani ambavyo umevipata yani, au umejifunza nini kutoka kwa wanafunzi wenzako, tabia na zile social, yani mnapokuwa mnakuwa pamoja?
Kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mazuri na mabaya, kwa sababu pia sisi kama wanadamu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katikati yetu. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwamba nimejifunza vitu vizuri, lakini kupitia vitu vibaya ambavyo vinatokea vya kukwaza, vya kuumiza, pia inanisaidia mimi kujifunza ili niweze kuishi na watu wengine vizuri. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Pembeni yako yupo mchungaji na bila shaka anakusikia. Umemwachia watoto miaka mitatu, sio kitu kidogo. Una neno gani la kumwambia?
Yani sijui kama nimpe kitu gani, yani nikifikiri zawadi ya kumpa nashindwa kwa sababu sio kawaida kwa mwanaume kulea watoto. Lakini ilifika wakati nikawa sina msaidizi nyumbani, akasema wewe nenda chuoni, kama ni kupika nitapikia watoto, nitahudumia watoto. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye ni mchungaji, anahudumia kanisa, lakini alisema nenda, nitafanya kila kitu. Na kweli nilikuja chuoni na akakaa na watoto kwa muda mrefu mpaka tulipopata msaidizi. Lakini pamoja na msaidizi amekuwa mlezi mzuri sana wa watoto. Nimekuta vitu, yani sio kawaida kwa mwanaume kwenda kuhudumia watoto, sijui kununulia nguo, sijui nini, lakini nakuta kila nikienda nakuta vitu vipya vimenunuliwa. Ninajipanga namna ya kumshukuru vizuri.
Amen. Pengine tusikie neno kutoka kwa mchungaji. Yeye ana nini kwa mke wake kipenzi ambaye amehitimu leo? Lakini tuambie, kwa miaka hiyo mitatu ni changamoto gani ulikutana nazo kama baba pale ambapo umemkosa mama kwenye familia?
Amen. Kwanza namshukuru Mungu kwamba Mungu ni mwema, ametusaidia. Sio kwa nguvu zetu, lakini Mungu ametusaidia kufikia siku ya leo. Mimi binafsi naifurahia sana. Naona kama mimi ndo nahitimu. Yaani tumemvalisha yeye mataji na kumpa zawadi, lakini mimi ndio nahitimu hasa. Yaani napumua. Ijumaa iliyopita nilifua nguo nikawa nawatania watoto, naambia nafua kwa mara ya mwisho. Sasa ni mambo mengi ambayo nimekutana nayo, lakini yote Mungu amenisaidia. Isipokuwa ambalo lilikuwa bado linanipa shida mpaka leo, hilo lilikuwa halijaisha. Ni watoto kuja kuniambia baba, leo tunapika nini au tunakula nini. Kwa hiyo ilikuwa hiyo bado ni ngumu sana, lakini Mungu amenisaidia na mimi nimepata nafasi ya kukaa na watoto karibu, kunisogelea na kuniuliza na kuenjoy pamoja na mimi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yametusumbua kibinadamu, lakini kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba ametufikisha leo.
Amen.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Tunaweza tukasikia neno moja kwa dada Faraja ambaye na yeye amehitimu ngazi ya cheti kwenye huduma ya watoto ya mtoto, atuambie amejifunza nini. Karibu dada Faraja.
Asante sana.
Kwanza nikupongeza, hongera sana.
Asante.
Mi nimejifunza vitu vingi, pia napenda kumshukuru mama yangu, huyu ndo sababu ya mimi kuwepo hapa. Alinishawishi na pia alikuwa akiniombea na akinitia moyo. Kiukweli namshukuru sana. Nimepata vitu ambavyo sikutegemea kuvipata, lakini kwa sababu yake yeye na maombi yake napenda kumshukuru siku ya leo. Napenda kushukuru pia kanisa, mchungaji wangu ambao ni wazazi wangu wa kiroho, pia wamefanyika baraka kwangu, wamekuwa wakinitia moyo, wakiniombea mpaka kufikia siku ya leo. Kweli namshukuru Mungu.
Barikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji, ni mahafali ya 20 katika chuo hiki cha Lake Victoria katika kanda hii ya Ziwa, na hapa niko na muhitimu. Twende tusikie anazungumziaje furaha hii kwa siku hii ya leo kuhitimu, lakini pia ni yapi ambayo amejifunza kwa kipindi cha miaka mitatu yote amekuwepo hapa chuoni. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaomba tukufahamu kwanza kwa majina yako.
Kwa jina langu naitwa Paisaria Yobu Mgase.
Amen. Hongera sana.
Asante sana.
Tunaomba tusikie unaizungumziaje siku hii ya pekee sana kwako, furaha. Kuna mengi ambayo umejifunza kupitia chuo hiki cha Lake Victoria, lakini tuambie pia umetoka na nini?
Kwa kweli nina furaha sana moyoni mwangu kukaa mahali hapa miaka mitatu. Nimejifunza mambo mengi katika chuo hiki na pia nimekifurahia. Na siku ya leo nina furaha kama yote na kifani kufikia siku ya tarehe 5 ya mahafali yetu ya 20. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nimejifunza mambo mengi, namna ya utumishi, namna ya kushuhudia na namna ya kufikia watu ambao hawajafikiwa. Na nafurahi sana kwa sababu tumetembea umisheni sehemu mbalimbali katika kanda ya Ziwa, mojawapo ikiwa ni mkoa wa Kagera. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Nyuma pembeni yako kuna mume wako ambaye kwa wakati wote umemwacha pengine na watoto, unaona watoto wadogo hapa, una neno gani la kumwambia?
Kwa kweli ninachukua fursa hii kumshukuru mume wangu mpenzi kwa kukubali kubaki na watoto. Si jambo rahisi, lakini ameonyesha ni upendo wa namna gani, na anataka pia mimi nipate elimu niweze kujifunza namna kumtumikia Mungu. Na pia nashukuru watoto wangu kukubali kubaki peke yao kwa muda mrefu bila kuwa na mimi, lakini naona wanaendelea vizuri. Amina.
Barikiwe sana na kila la heri kwenye utumishi.
Amina sana Mungu, mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtazamaji, kutoka hapa katika chuo cha Lake Victoria kilichoko hapa jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, chuo pekee cha TAG kilichoko hapa kanda ya Ziwa, ni NY TV ambaye tulikuhabarisha tukio hili la baraka sana ambalo lilifanyika hapa. Ni mahafali ya 20 toka kuanzishwa kwa chuo hiki. Mgeni rasmi alikuwa na Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa ameambatana na mhazini mkuu Mchungaji Nimrod Swai, lakini pia aliambatana na wageni ambao walitoka Marekani katika kuhakikisha wanafika katika hafla hii ya kuwapongeza wahitimu hawa ambao leo wamemaliza na kwenda kuanza kazi kutumika shambani mwa Bwana. Mimi ni Messi Malio kutoka hapa kanda ya Ziwa, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki, endelea kufuatilia chaneli yetu ya NY TV.
Basi wache peke yao.
Au tubaki si?